Na tuelekee moja kwa moja hadi kaunti ya Kilifi. Ni kwamba polisi walilazimika kuingilia kati kutuliza vurugu baada ya mzozo kuzuka kati ya wajumbe wa aliyekuwa katibu msimamizi katika wizara ya ugatuzi Gideon Mungaro na spika wa bunge la kaunti ya Kilifi Jimmy Kahindi, wakati wajumbe wa pande mbili walijaribiana kuonyesha ubabe wao wa kisiasa. Mwanahabari wetu na taarifa hiyo.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa kwenye mkutano huo baada ya wagombea hao kukutana, huku kila mmoja akijaribu kuonyesha ubabe wake. Baada ya kuwepo utulivu, viongozi hao waliungana kwa pamoja kumpigia debe kinara wa chama hicho Raila Odinga.
Hakuna haja mpigane kwa sababu sisi ambao tunapigania kiti mmoja wetu ndiye ataongoza Kilifi County. Hata nikiwa gavana wa Kilifi, nataka watu wote wasimame nyuma ya baba Raila Amolo Odinga awe rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.
Andaa kama chama cha ODM kuhakikisha ya kwamba tunafufua tena ama tunapatia chama cha ODM nguvu kama vile ilivyokuwa nazo. Na tukisema hivyo inamaanisha ya kwamba katika zile shughuli ambazo tutazifanya ndani ya Kilifi tukitafuta kura zetu za ugavana na viti vingine, tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tumesimamisha bendera ya ODM na tumehakikisha kwamba Raila Amolo Odinga anachaguliwa kama the fifth president.
Mwingine ni baba Raila Amolo Odinga. Hivyo basi, wakati sisi tukipanga siasa zetu huko, tukileta siasa za vitisho, tujue kwamba mwenye tunaharibia si mwingine ni Raila. Na kwa hivyo ninaomba nyinyi nyote kwa umoja tukae tukipiga magoti, chochote tunaomba tunamwombea Raila ili maazimio yetu yatimie.
Mwenyekiti wa chama hicho Teddy Mwambire ametangaza kwamba kufikia wiki ijayo chama hicho kitakuwa na wagombea watano wa ugavana kwenye kaunti hiyo.
Kabla sijaita wale wengine, nataka niwapatie habari muhimu. Ya kwanza, katika ngazi ya ugavana hii Kilifi sisi ndo tuko mbele zaidi. Pengine Mwenyezi Mungu akituajalia wiki ijayo tutakuwa na wagombezi watano. Mwenyezi Mungu akipenda wiki ijayo.